Dar es Salaam, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima ametangaza uzinduzi wa kampeni ya Twende Pamoja ambayo itatangaza fursa za kiuchumi sambamba na kukataa ukatili wa kijinsia kwa watoto. Akizungumza na waandishi wa habari jijini humo, amesema kuwa uzinduzi wa tamasha hilo utafanyika kuanzia tarehe 27 hadi 29 Aprili mwaka 2023, ambapo kauli mbiu yake ni zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, zifiukuki, ambapo itafanyika katika viwanja vya Leaders Dar es Salaam.
Mojawapo ya jukumu la wizara ni kushirikiana na wadau kuelimisha jamii kufahamu, kutambua na kutumia fursa za kujiletea maendeleo. Serikali kwa kushirikiana na wadau wake imeendelea kufanya juhudi kuhakikisha wananchi wanapata elimu na ufahamu juu ya uwepo wa fursa za maendeleo na umuhimu wa kupambana kutokomeza ukatili wa kijinsia ikiwemo ule wa kiuchumi na ukatili wa watoto. Hata hivyo, ufuatiliaji unaonesha wako wananchi hasa wa makundi ya wanawake, wajane, wazee na wengine wenye mahitaji maalum, elimu hii haijawafikia kikamilifu. Ndugu wanahabari, hatua thabiti ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuunda wizara mpya ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum imechochea wadau wengi kujitokeza kushirikiana na wizara kupaza sauti ya kufikisha elimu kwenye jamii hasa ya makundi maalum ili wafahamu kikamilifu fursa zilizopo na kuweza kuzifikia. Hivyo, kwa kuzingatia mwitikio mkubwa wa wadau, wizara imeona umuhimu wa kuwa na jukwaa la pamoja la wadau wote wa maendeleo ili kuunganisha nguvu ya kuhamasisha mwamko wa jamii kutambua fursa za kiuchumi sambamba na kuukataa ukatili wa kijinsia na kwa watoto kama sehemu ya kampeni ya wizara ya Twende Pamoja Ukatili Tanzania Sasa Basi. Uzinduzi wa tamasha hili la Zifi Ukuki utafanyika kuanzia tarehe 27 hadi 29 Aprili 2023 katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam.
Kwa upande wake, msanii maarufu wa filamu Simon Mwapagata almaarufu kama Maduhu, ambaye ni mkurugenzi wa taasisi inayofahamika kama taasisi ya mabalozi ama wasanii wa kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, amezungumza na wanahabari, ambapo amezungumzia ujio wa tamasha hilo ambalo litafanyika katika viwanja vya Leaders Dar es Salaam, akisema kwamba taasisi hiyo kwa kushirikiana na wasanii wengi zaidi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo katika nia ya kushirikiana na wizara kutekeleza kampeni ya Twende Pamoja Ukatili Tanzania Sasa Basi, ambapo kwa pamoja wameunda jukwaa wadau wote kuongeza nguvu katika kupambana juu ya ukatili Tanzania, ambapo sasa tamasha hili la ukata na shoka la Tanzania Development Festival litakuwa sehemu ya kuelimisha jamii, kuhakikisha inafikisha ufahamu juu ya fursa za kiuchumi na elimu pamoja na kupambana na ukatili wa kijinsia. Zaidi anazungumza.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twende pamoja. Zifiukuki. Asante, nimeiva sana. Mheshimiwa Waziri, hawa mabalozi wamenibadilishia ajenda katika maisha yangu. Nilikuwa ni mtu wa kucheza sana filamu za kutishatisha, mara kuchekesha watu, lakini sasa hivi nimeiva kwenye upande wa uzalendo kuhakikisha kwamba ninakwenda kupambana kwa kushirikiana na wenzangu kuhakikisha tunatokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, lakini pia kuhakikisha Watanzania wote wanaweza kuzijua fursa, tukiamini challenge kubwa ambayo imekuwa ikiwakuta Watanzania wenzetu ni kutokuwa na information, kwa maana ya taarifa, kipi kinapatikana wapi na wapi wakienda watapata nini waweze kujisaidia. Nisiwe mwongeaji sana kwa sababu sio mkutano sio wa kwangu, Mheshimiwa Waziri. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo. Taasisi ya Foundation for Ambassador Gender Development Initiative FAGDI, ambao ni mabalozi wa wizara, tupo bega kwa bega kuhakikisha tunafanikisha tamasha la kitaifa la kutoa huduma na kutangaza shughuli za serikali na wadau kwa maendeleo na ustawi wa jamii. Tamasha hili linafahamika kwa jina la Tanzania Development Festival TDF, chini ya kampeni ya Twende Pamoja, lakini ndani yake pia imebeba Zifiukuki ambayo ndio slogan tumekuwa tukiisema hapa. Kwa kufanya uhamasishaji nchi nzima. Aidha, FAGDI imejipanga vizuri kutekeleza kampeni hii kwa kushirikiana na wizara pamoja na wadau wote wa maendeleo. Nikisema wadau wote wa maendeleo, Mheshimiwa Waziri, wewe umekuwa kinara wa kuunganisha nchi, umekuwa kinara wa kuunganisha jamii, umekuwa kinara wa kuwaleta wanawake, vijana, wazee na watoto sehemu moja. Na sisi huku tumekuwa tuna timu nyingi za makampeni, kuna watu wa SMAUJATA, lakini kuna sisi mabalozi. Mimi nikiwa kama founder na mkurugenzi wa FAGDI, naomba nikuhakikishie leo mbele ya wanahabari, sisi kama mabalozi tuko tayari kushirikiana na chombo na taasisi yoyote ambayo tu imebeba ajenda ambazo wewe umetukabidhi, ambazo ni ajenda za Mheshimiwa Rais. Vile vile tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadau wote wanaendelea kushirikiana na sisi katika kufanikisha kampeni hii, na shukrani zetu za dhati ziende kwa Mr. UK. Mr. UK, Mheshimiwa Waziri, wamekuwa wakifanya tamasha la Mr. UK Marathon, lakini kwa ushawishi wa mabalozi wako hao unaoona mbele waliweza kuwafata, kukaa nao na kuzungumza nao, na Mr. UK Marathon ya mwaka huu wa 2023 inakwenda kubeba ajenda ya ukatili, kwa maana wananchi watakimbia kwa ajili ya kupinga na kuunga mkono ajenda ya kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto, na tunaendelea kushirikiana nao vizuri kabisa. Lakini tuna Kigezi Strong Women ambao unawaona wako pale, ni mama zetu, wanaongozwa na dada yetu Jessica. Kiukweli Jessica alikuwa ananifahamu mimi kama msanii na mimi namjua kama mdau, lakini siku ambayo nimekutana naye tena nikiwa shooting Coco Beach, nikamwambia mimi ni mwenyekiti wa mabalozi wa kupinga ukatili. Akasema hapo ndo unapoenda kuungana na mimi, na toka siku hiyo hawajawahi kutuacha, iwe usiku iwe mchana, muda wote. Wakati mwingine tunawasumbua, hatujui hata wako katika mazingira gani, lakini wanapokea simu, wanatushauri na tunakwenda nao pamoja, na wamekuwa mchango mkubwa pia katika kufanikisha hilo la leo. Lakini tuna WiLDAF. WiLDAF wamekuwa watu wa kutuunga mkono, wana changamoto nyingi nafikiri za wenyewe za majukumu yao. Kama unavyojua Mheshimiwa Waziri, uendeshaji wa taasisi nyingi unakuwa na mambo mengi, lakini wamekuwa ni watu wetu. Dada yetu yule amekuwa akituunga mkono, kutushauri na kutuhakikisha tunafikia malengo. Kwa hiyo sisi kama mabalozi wa wizara tumeendelea kupata nafasi nzuri ya kupokelewa kwenye hizi taasisi ambazo kimsingi Mheshimiwa Waziri wewe ndio ulitutambulisha katika hizo sehemu. Lakini tuna watu wa SOS. Ukiwatajia mabalozi hawa watu wa SOS wanaweza hata wakaanza kulia kwa furaha. SOS safi. SOS safi. Mheshimiwa Waziri, SOS wanaongoza kwa sisi kwanza kutuchukua kama sehemu ya kwao. SOS wameweza kutupatia training. SOS wameweka mipango mkakati ya kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja na wao katika hizi kampeni tunazoenda nazo, na katika vikao ambavyo tumekaa nao tumekubaliana na SOS kwamba katika kipindi hichi cha Kwaresma na mpaka kufika kwenye mwezi wa Ramadhani tutaanzisha kampeni mbalimbali za kuhakikisha tunawasaidia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Lakini pia haya ni maelekezo yako Mheshimiwa Waziri, ulisema tuanze kuambia wananchi wasitoe ile misaada mabarabarani, kwa sababu ile ni misaada ambayo imekuwa kama ni biashara za watu. Tuhakikishe misaada wananchi tunawaambia wapeleke kwenye senta husika. Na SOS wamekubali kushirikiana na sisi kubeba hiyo ajenda, na tunakuhakikishia hawa wako vizuri sana Mheshimiwa Waziri, hawana dhambi, akitoka Yesu anatoka. Lakini pia tuna watu wa NMB. Mheshimiwa Waziri, NMB ni watu ambao wamekaa, kwa mfano unajua watu wengi washaangalia sinema ya Nelia. Ile sinema ukiangalia lazima ulie. Yaani NMB ni wako kama tuseme dakika zile za kutoa sadaka. Ikifika muda wa sadaka waga tuimbiwe zile nyimbo za kurukaruka sana. Kuna kanyimbo fulani hivi wanapitisha. Hawa ndio NMB. Kusema ukweli, nichukue nafasi hii ya kipekee kuwashukuru sana. Wamekuwa wakiheshimisha wadau. Lakini NMB amekuwa mdau namba moja wa kuunga mkono jitihada za serikali na wadau kutokomeza ukatili wa kijinsia. Na mimi mbele yako Mheshimiwa Waziri nilijaribu kumwambia mkurugenzi wa NMB siku ambayo tumekwenda kwenye kikao, nilitamani tamasha letu la Tanzania Development Festival lianze kwa kuitwa NMB Tanzania Development Festival, Kwa sababu tunajua mchango wao, hatuna cha kuwalipa. Ni taasisi ambayo iko direct kwa ajili ya kusaidia wadau wetu, especially jamii. Kwa hiyo sisi watu wa NMB tuseme tunawashukuru sana, na zile nyimbo za mapambio mwaka huu tutaziimba kweli kweli. Lakini pia tuna watu wa Azam na waliniahidi kufika baadhi ya viongozi wao, nafikiri according ratiba tuliopanga watu wa Azam watafika, na tuna watu wa Azam TV, Clouds, TBC na vyombo vyote vya habari ambavyo vimefika hapa leo. Mheshimiwa Waziri, mambo yote tutakuwa tunayazungumza, tunayafanya, tunayapeleka mbio kwa spidi, lakini kama hawa ndugu zetu waliokaa hapa mbele hawatoweza kutusaidia kufikisha taarifa, habari zetu hazitofika wala hizi kampeni hazitoenda. Mimi kwa heshima kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru vyombo vyote vya habari. Tumekuwa tunakutana huko kwenye mambo yetu, lakini kwa kubeba ajenda za ukatili, na kuna dada yangu mmoja alikuwa anafanya kazi Global, sasa hivi ameacha, sijui ilikuwa nini, yeye kaamua kuwa ni mwandishi wa habari wa mambo ya ukatili tu, na sikutaka kumwambia, nitaka nimfanyie surprise, sijui yuko wapi yule kule mwisho. Ni mwandishi wa habari ambaye ameanza kuniandika mimi nikiwa niko kwa chuzi nasubiri nipate sini moja kwenye jumba la dhahabu. Lakini leo hii ananiambia hapana, Simon, ajenda ambazo unabeba wewe na wasanii wenzio ndo ajenda zenye heshima, na sisi tunataka tuache alama kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ametunga mkono na amekuwa anaandika sana kwa ajili yetu, lakini waandishi habari hao wote wanaandika kila siku, ukiwaita sehemu wanafika kwa wakati, na sio waandishi wanaopenda hela kama waandishi wengine. Hawa wanafanya bure kabisa. Tuwapigie makofi jamani. Tunapoelekea kwenye uzinduzi wa kampeni hii tarehe 27, 28 na 29 Aprili 2023, mambo mengi yatafanyika katika kuhamasisha juu ya kupinga vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, especially kutoa elimu ya malezi kwa jamii ili kuepuka mmomonyoko wa maadili, na utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii kwa wananchi, kutangaza fursa mbalimbali za kiuchumi zinazotolewa na serikali, mabenki na taasisi binafsi mbalimbali za kifedha kwa wananchi. FAGDI inaomba wadau wote wa maendeleo kuendelea kuwaunga mkono na pia kujitokeza kwa wingi kutoa huduma kwa wananchi siku ya uzinduzi wa kampeni hiyo. Tumeplani kufanya mambo mengi. Tunataka tusiongelee ukatili wa kijinsia katika level ndogo. Ukatili wa kijinsia tusiufanye kama ni wimbo wa kuucheza. Hili ni janga. Niwaambie ukweli, hili ni janga. Na janga hili mimi nimekuwa napata nafasi ya kusikiliza viongozi wetu wa kitaifa. Generation hii ya kwetu sisi ambao ni vijana sasa hivi, tunatakiwa tupambane kweli ili tuwe na Tanzania ambayo iko bora. Hawa wote unaona wakina Mheshimiwa Waziri hawa ni wazee. Hawana uhakika sasa hivi wa miaka 80 huko kuendelea kuwepo. Sisi tunaweza tukawa tuna hiyo dream. Tusipojenga umoja wa kushirikiana kuhakikisha tunatengeneza generation iliyo nzuri, tutakwenda kuishia sehemu mbaya sana. Hatutokuwa na viongozi wenye maadili, hatutokuwa na wananchi wenye maadili. Kwa hiyo tunaomba sasa wale taasisi zote ambazo huwa zinatoa huduma zijitokeze. Na Mheshimiwa Waziri, kwa sababu najua hii sio press yangu na nisiongee sana, na kuomba kale katuazi tuliko kafanya kakwenda NMB, Mheshimiwa, tunaomba tukafanya na kwenye taasisi zingine. Umetutajia pale baadhi ya taasisi mbalimbali. Tunaomba kale katuazi tukafanye tena. Wakati mwingine inawezekana sura zetu hizi kutokana na shida hatuaminiki. Unaenda kwa mtu unamwambia eti mimi ndo mkurugenzi wa taasisi ya FAGDI, akikuangalia una kasuruali kabuku, kashati kamekaa vibaya, anapiga hesabu bajeti yako umepeleka milioni 180 au 200, anaona nimepigwa hapa. Kwa hiyo anakukubalia tu kikubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba na tunakutia moyo na tukwambie sisi hatutolala na hawatoshinda kabla hatujashinda. Tunaimba hizi nyimbo kwa ajili yako wewe, lakini hususan kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Wadau wengi na wenyewe wamekuwa na visingizio vingi, mara bajeti, ukipeleka mwezi wa kwanza bajeti, mwezi wa pili bajeti, mwezi wa tatu bajeti, hujui ni lini wanakuwaga na bajeti za kusaidia hizi community. Tufike stage tuungane kwa pamoja. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunaomba tugeuze ule uwanja wa Readers ambao tutakwenda kufanyia uzinduzi wetu iwe sehemu ya kapu la mama ambalo linatembea.
Huduma zote zipatikane pale. Tunahitaji wananchi ambao wana challenge ya ardhi. Waziri wa ardhi, Mheshimiwa Waziri, tunaomba utuletee pale.
Hii ni ripoti ya Msasa Online kutoka Dar es Salaam. Mimi ni Godson Bilinyi. Tafadhali subscribe na endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingi zaidi.